Naposoma katika Mithali 29 inasema, Mithali 29 na ule mstari wa 8 inasema, watu wenye dharau huwasha mji moto, bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Watu wenye dharau huwasha moto, watu wenye dharau huwasha moto, bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Maana nini? Hebu angalia ghadhabu ambavyo inaweza ikaenda ikaharibu vitu, ikaharibu mali, ikaharibu watu, ikaua watu. Nini nasema kwamba watu wenye ghadhabu, watu wenye dharau huwasha mji moto. Ukiwa na dharau utawasha mji moto. Maana nini? Hebu angalia, unaona, mimi nakwambia jambo moja, ukiwa una dharau unawasha mji moto. Lakini kwa kufuatana nini? Anasema bali mtu mwenye dharau huwasha mji moto. Watu wenye dharau huwasha mji moto, bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Ghadhabu ndio inafanya watu wapite barabarani. Ghadhabu na hasira ndio inafanya watu wakachome vitu. Ghadhabu na hasira ndio inafanya watu wakaharibu vitu. Ghadhabu na hasira ndio inafanya mpaka binadamu amshuti binadamu mwenzake anayetembea tu barabarani. Ghadhabu na hasira inafanya mtu haangalii kwamba huyu ni mama ametoka aenda kununua vitu vyake, huyu ni mtu ametoka aenda kujihudumia kule, huyu ni mtu hana silaha yote, lakini akitoka amepigwa risasi, akitoka amepigwa risasi. Wewe. Biblia inasema unawasha mji moto, unawasha mji moto, unawasha mji moto. Maana yake nini? Unadharau, unadharau, unadharau. Huyo ni nini tu hata aishi mbele yangu? Huyo ni nini tu hata awepo mbele yangu? Huyo ni nini tu hata aishi kwenye hii nchi? Huyo ni nini hata aishi kwenye huu mji? Maana yake unampiga risasi, na ukimpiga risasi kwa kudharau, unaendelea kuwasha moto, unaendelea kuwasha moto. Ile dharau yako inaendelea kuwasha moto katika mji. Ile dharau yako inaendelea kuteketeza mji. Ile dharau yako inaendelea kutengeneza chuki kwa watu. Hebu tafadhali sana, Biblia inasema kwamba mtu mwenye dharau huwasha moto mji, na watu na bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Ukiwa na hekima huwezi ukatumia hasira. Ukiwa na hekima utatumia hekima, utatumia akili na kutafakari na kuangalia matendo utakayofanya, nini kitachokuja kutokea. Ukiwa na hekima huwezi ukakimbia barabarani, huwezi ukapita barabarani. Unaona risasi ni hii hapa, unaona risasi ni hii hapa, na wewe unapita hapo hapo. Unaona hawa wanaua watu wenzetu wako hapa, na wewe unapita hapo hapo. Hiyo ni ghadhabu na hiyo ni dharau. Na wewe unadharau, unasema huyu ana bunduki, huyu ana bunduki, atanifanya nini? Mimi kufa tu ni sawa. Umejikinai nafsi yako, umejikinai nafsi yako. Hapana, huwezi ukafa hivyo. Ukifa hivyo, kumbuka kuzimu itakuita. Ukifa hivyo, unakufa unaharibu mali za watu, kuzimu itakuita. Hakika mimi nakwambia na kuomba sana katika jina la Yesu Kristo, weka mbali ghadhabu, weka mbali hasira. Tunajua kabisa kwamba una hasira, una uchungu, lakini kwa kadri ambavyo unaendelea kufanya hivyo, ndipo unazidi kuchoma mji, ndipo unazidi kuwasha moto katika mji, ndipo unazidi kuwasha moto katika nchi. Na kuomba sana katika jina la Yesu Kristo, hatuendi hivyo, tunaingia kwenye magoti, hatuandamani, tunaingia kwenye magoti. Mungu atusaidie sana, tafadhali na waombeni katika jina la Yesu Kristo. Mungu atupatie hekima na amani tu. Mungu atupatie hekima na amani tu, kwa kuwa vinavyopotea ni vingi sana wakati wa haya mambo kuliko vinavyobaki. Na ndipo hapo inapotokea kwamba wote inatuathiri, wote inatuathiri. Tunapoteza wapendwa wetu, tunapoteza watu wetu, kwa sababu pande zote mbili zilikuwa na dharau, pande zote mbili hazikutumia hekima, pande zote mbili zilitumia ghadhabu. Hawaitumia ghadhabu, kwa nini huyu asikii? Hawa nao wakasema tutawashughulikia, tutawashughulikia kabisa kabisa. Na mimi nakwambia hizo dharau ambazo wanafanya huku na huku ndizo ambazo zinachochea moto, ndizo ambazo zinawasha moto. Asa mimi nawaombeni katika jina la Yesu Kristo, yoyote ambaye atachochea ghadhabu kabisa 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 ashughulikiwe katika jina la Yesu, pande zote mbili. Yoyote ambaye atainuka kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, hataishi, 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 hataishi. Mimi nawaambieni kabisa, kwa kuwa damu iliyomwagika yatosha sasa, yatosha, Yatosha, yatosha katika nchi. Bali sasa tunaomba katika jina la Yesu, kila mtu ajiandae katika kisaikolojia kutibu maumivu, kutibu machungu, kutamka maneno ya amani, sio maneno ya uchochezi, sio maneno ya kuchochea. Tunapenda tuendelee na Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki, lakini Mungu pia awapatie hekima na akili, kwa kuwa huyo anayepoteza maisha ni mtu anayetegemewa huku, anategemewa na taifa, anategemewa na watu, anategemewa na jirani yake, anategemewa na Mungu katika kuleta kazi yake. Haya yote ukiangalia, nyuma ya shetani ndio vurugu zipo, nyuma ya shetani ndio dharau zipo, nyuma ya shetani ndio kiburi kipo. Kwa hiyo naombeni sana kwa jina la Yesu Kristo, acheni viburi. Mimi nazungumza Biblia, simzungumzi mtu. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Tuache viburi. Amina.